Mpendwa mtazamaji wa PDK Generation, karibu kwenye makala yetu kwa wakati huu, na leo tumekuandalia uchambuzi wa matokeo ya remark ya mitihani iliyofanyika Februari 2022 kwa wataalamu wa dawa. Ndugu mtazamaji wetu, kumbuke kwamba hii ni mitihani ambayo ilisimamiwa na Baraza la Famasi ambayo ilifanyika mwezi Februari mwaka 2022, lakini matokeo ya kwanza yalitolewa mwezi wa tano, kwa maana ya mwezi uliopita, na tuliweka makala hiyo kuhusu hayo matokeo kwenye channel yetu ya PDK Generation tarehe 6 mwezi Mei, mwezi uliopita. Lakini sasa baada ya matokeo kuna baadhi ambao hawakuridhika na yale matokeo, kwa hivyo kuna utaratibu wa kuomba karatasi zao kusahihishwa tena. Kwa hivyo wale waliofanya hivyo tayari matokeo pia yametolewa na Baraza la Famasi, na tumejaribu kufanya uchambuzi wa kuangalia matokeo yao ya awali na haya ambayo yametolewa baada ya remark, baada ya mitihani yao kusahihishwa tena, na kujaribu kuangalia pia ni somo gani ambalo limekuwa changamoto kwa hawa ambao waliomba kusahihishiwa tena karatasi zao. Kwa hivyo fuatana nami mpaka mwisho ili uweze kuyafahamu masuala hayo kwa ujumla wake. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe kwenye channel hii ya PDK Generation, tafadhali fanya hivyo. Hapo chini kuna sehemu ya kusubscribe, bonyeza subscribe hapo, na ili uendelee kupata makala hizi ambazo zinahusu afya kwa ujumla, ambazo tunaziweka mara kwa mara kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Tofauti na YouTube, tunapatikana pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, tunafahamika kama PDK Generation, lakini pia katika Instagram tunafahamika kama PDK Generation, na kule Twitter pia tupo kwa jina hilo hilo la PDK Generation. Tafadhali sana tufuate kwenye social media platform zetu hizo, lakini tunakuomba ulike, comment ukiwa na chochote tuweke comment chini hapo, lakini pia share ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata ufahamu kuhusu masuala haya ambayo tunayaweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, matokeo haya ni kwa wale walioomba kusahihishiwa tena karatasi zao kama ambavyo nimesema hapo mwanzo, na Baraza la Famasi limeweka utaratibu mzuri kwa ambao hawajaridhika na matokeo kuomba karatasi zao zisahihishwe tena. Marudio ya kusahihisha karatasi hizi kwa hawa ambao wameomba ambao hawajaridhika na matokeo ya awali, ambao wameomba kusahihishiwa tena karatasi zao, hufanywa na panel tofauti na iliyosahihisha mwanzo. Kwa hivyo kama wale panel ama watu au wataalam ambao walihusika kusahihisha karatasi hizi wakati wa awali, wakati wa matokeo ya kwanza, basi hawaruhusiwi tena kufanya marking ama kusahihisha tena karatasi kwa mara hii ya pili. Kwa hiyo wanatafuta wataalamu wengine kabisa, wanasahihisha, wanarudia kusahihisha karatasi hizo, na hii ni ili tu kuweka haki kwa hawa ambao wanaona kama wameonewa ama hawajapata haki yao kwenye matokeo ya awali, ambao sasa wanakuwa wanaomba kusahihishiwa tena karatasi zao. Sasa tutakwenda kuangalia matokeo kwa hawa ambao waliomba, na kwa mujibu wa matokeo ambayo yamepatikana kwenye website ya au tovuti ya Baraza la Famasi, makundi ya walioomba ni wafamasia wa tarajali kwa maana ya intern pharmacist pamoja na mafundi dawa sanifu ama pharmtechs, wale wenye waliotoka intern wenye degree pamoja na wale wenye diploma. Kwa hiyo haya ni makundi mawili ambayo hawa ambao waliomba kusahihishiwa tena karatasi zao wanapatikana. Tafadhali mtazamaji wa PDK Generation, na kukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu hii hapo chini. Bonyeza subscribe, lakini pia tufuate kwenye social media platforms. Tuko Facebook, tuko Instagram, lakini pia tuko Twitter kwa jina hilo hilo la PDK Generation. Tufuate kule, na kwa hapa kama una comment yoyote unataka kutuambia, tuwekee chini kwenye sehemu hiyo ya comment, nasi tutaifanyia kazi. Lakini pia Unaweza ukashare ujumbe huu kwa ndugu jamaa na marafiki na wao waweze kufahamu haya ambayo tunayazungumza. Naam, kwa hivyo PDK Generation tumejaribu kulinganisha matokeo ya awali ya hawa wote ambao waliomba mitihani yao kusahihishiwa tena na yalivyo sasa baada ya kusahihishiwa tena. Kwa hivyo tumejaribu kuchukua yale matokeo ya awali kwa sababu yapo kwa namba, kwa hivyo namba zile zinaeleweka, namba na chuo ambacho mtu amesoma. Kwa hivyo tumejaribu kuchukua yale ya awali yaliyotoka mwezi uliopita tukalinganisha na haya ya sasa ya hawa ambao waliomba kusahihishiwa tena karatasi zao, ili tuone kama kuna mabadiliko au la. Naam, kwa upande wa intern pharmacists, hawa ni wale wa famasia watarajali. Ukilinganisha haya matokeo, hizi ni namba, examination number, alafu kuna chuo walichosoma, halafu kuna matokeo wakati wa remark, yani matokeo yaliyotoka hivi sasa baada ya kusahihishiwa tena karatasi zao, lakini kuna matokeo ya awali yale yaliyotolewa mwezi uliopita ambayo tuliyaweka huu tarehe 6 mwezi wa 5. Sasa baada ya kujaribu kufanya hii comparison, huu mlinganisho sasa, inaonekana na mtazamaji wetu ukiangalia hapa kati ya hii column ya matokeo ya remark na column ya matokeo yale ya awali, unaona kuna mfanano wa 100%. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba kile walichokipata wakati wa matokeo ya kwanza kimefanana kwa asilimia zote na ambacho wamekipata baada ya karatasi hizi kusahihishwa tena kwa mara ya pili na watu wengine na wataalamu wengine. Kwa hivyo na hii inaweza ikawa na implication yake, inaweza ikawa nyingi kulingana na mtu anaangalia kwenye engo gani. Kwa mfano, ni mfano tu kwamba mwingine anaweza kuona kwamba hawa matokeo ya kwanza na ya pili walitendewa haki. Kwa hiyo yale ya kwanza walitendewa haki kwa sababu haya ya pili yamesahihishwa na watu wengine kabisa, lakini yametoka vile vile. Kama alikuwa na SAP kwenye somo fulani, ndo hilo hilo imepatikana na hiyo SAP. Na kuna huyu mwingine, kwa mfano huyu unaona alikuwa amesap masomo mawili, PHC 02, PHC 03, na huku baada ya remark amesap. Hii ni remark, hii ni ya matokeo ya awali. Kwa hivyo awali alikuwa na supplementary PHC 02 na PHC 03, lakini baada ya matokeo ya remark, baada ya kusahishiwa mara ya pili tena amepata kile kile PHC 02 na PHC 03, amepata supplementary. Na hawa wengine ni hivyo hivyo. Kwa hivyo haya matokeo yana mfanano wa 100%. Kwa hiyo inaweza ikawa moja ya tafsiri ni kwamba matokeo ya awali yalikuwa ya haki kwa hawa ambao waliomba kusahishiwa tena karatasi zao. Kwa hiyo ndio maana huu mfanano umekuwa wa 100%. Lakini mwingine anaweza akasema labda wanafunzi maybe wanajiamini kupitiliza, japo kujiamini ni kitu kizuri, lakini sasa inavyokuwa hivi kwamba we unaona kama ulichopewa kwenye mtihani hustahili, unaomba kusahishiwa tena karatasi yako, lakini katika watu wote, na nafikiri kwa upande wa degree walikuwa 11, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Yes, katika watu 11 wote ambao waliomba kusahishiwa tena karatasi zao, wote matokeo yamerudi vile vile. Kwa hiyo maybe hii inaweza ikachukuliwa kama ni either kuwa na confidence iliyopitiliza, kwamba unaamini kwamba umeonewa lakini kumbe hujaonewa. Na uzuri ni kwamba sio kitu kibaya, ndio maana Pharmacy Council wameweka utaratibu huu ambao ni mzuri sana, kwamba kama unaona hujatendewa haki kwenye kusahisha, unaweza ukafuata procedure ambazo wao wameziweka ukasahishiwa tena ili kutendewa haki. Na tumejaribu kufanya pia analysis kwa upande wa remark peke yake, somo ambalo limeonekana kuongoza kwa hawa ambao kuongoza kufeli kwa hawa ambao waliomba remark ni somo lenye code ya PHC 02 ambayo kwa mujibu wa Pharmacy Council, Baraza la Pharmacy, hii ni somo linaloitwa Applied Hospital and Community Pharmacy Practices. Kwa hiyo hapa ndio pana changamoto zaidi katika haya matokeo, ndio hiyo PHC 02 ukiangalia wengi ya walioomba na matokeo yalivyotoka baada ya remark, wengi wamefeli hilo somo la Applied Hospital and Community Pharmacy Practices ambayo ni 82% ya haya masomo. Kwa hiyo inaonekana ndio somo ambalo imekuwa changamoto kwa upande tu wa hawa ambao waliomba remark. Ni asilimia nyingi sana, 82%. Hii inamaanisha kwamba kuna haja ya kuongeza uelewa kwenye hili eneo na mambo mengine kama hayo. Hao walikuwa ni intern pharmacists, wale ambao ni wafamasia sasa wa ngazi ya shahada ambao ndo wametoka intern wana mtihani wa leseni. Lakini kuna kundi lingine la hawa pharmaceutical technicians ama fundi dawa sanifu ambao ni wale wenye diploma. Hawa walikuwa 14 na matokeo yalikuwa kama hivi. Kuna namba zao hapa, kuna jina la taasisi ambayo wametokea kwa maana ya chuo ambacho walitokea, alafu kuna remark kwa maana ya matokeo haya ya remark ya kusahihishiwa karatasi mara ya pili. Lakini tuna haya ya awali, tumejaribu kuchukua na yale ya awali, tumeongeza hii column hapa, matokeo ya awali. Na hapa tena mfanano ni 100%, yaani hakuna ambaye amepata pungufu, yani baada ya kusahihishwa hakuna ambaye amepata pungufu au zaidi ya kile alichokipata kwenye marking ya awali, marking ya kwanza, kusahihishwa karatasi hizo kwa mara ya kwanza. Ukiangalia huku kote kote zinafanana. Awali alionekana kwa mfano huyu amefeli hii, alipata supplementary ya PTPE 03, na baada ya remark ni hiyo hiyo. Kwaona huku zinafanana hivyo hivyo, na hawa kwa mfano walifail hawa wawili, na baada ya kusahihishiwa tena karatasi zao wamefeli vile vile na kuendelea vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa bado mambo ya kujiuliza ni yale yale kwamba ni haki bado imetendeka, na wakati fulani mtu anaweza kashauri kwamba sasa kwa wanaokuja ukiona labda umeonewa, ni vizuri kujitafakari zaidi kabla ya kupoteza aidha muda na fedha kwa ajili ya kuomba tena kusahihishiwa, kwa sababu mara nyingi huu usahihishwaji wa kwanza huthibitika kwamba ulikuwa ni sahihi na ni wa haki, lakini bado hiyo ni anaachiwa mhusika kuamua, yani yeye ndo ataamua kama ameona hapa nahisi hajatendewa haki, ipo room ya kuomba kusahihishiwa karatasi kwa mara ya pili. Lakini pia tulifanya analysis ya kuangalia na kwa upande huu wa hawa pharmaceutical technicians ama hawa diploma, ni somo gani ambalo limeongoza kwa kufeli kwa upande tu huu wa remark, na tumeona kwamba 79% ni somo lenye code ya PTPE 01, PTPE 01 hii hapa ndo walio wengi ndo waliomba kusahihishiwa somo hili na ndio ambao wamefeli somo hili kwa kiasi kikubwa kuliko masomo mengine. Na somo hili la PTPE 01, hiyo ni code. Somo lenyewe linaitwa Principles of Compounding Calculations and its Formulations. Kwa hivyo ndio somo ambalo limeonekana wamefeli kwa 79%. Kwa hivyo kuna haja ya kuangalia, au kwa wale ambao wanakuja kuja kufanya hii mitihani wajinoe zaidi upande huo, upande wa compounding, calculations na formulations. Na hapa inaonekana kidogo ni somo linahusisha mahesabu hesabu hivi, na ndio maana wakati fulani huwa baraza na NACTE wanaweka hesabu kama requirement kwa wanaotaka kusoma hii course, kwa sababu kuna mahala ambapo hesabu inahitajika kwa kiasi kikubwa sana, especially kwenye hili somo la Principles of Compounding, Calculations and its Formulations. Tafadhali mtazamaji wa PDK Generation, kwa wewe ambaye bado huja subscribe, na kukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia tufuate kwenye social media platform zetu kwenye Instagram, YouTube ndio hii tunatumia sorry, tufuate kwenye Instagram, kwenye Facebook na kwenye Twitter pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la PDK Generation. Na unapokuwa na dukuduku lolote tuandikie chini kwenye sehemu ya comment na sisi tutaifanyia kazi. Tafadhali sana subscribe chini hapo, kuna sehemu hii iliyoandikwa subscribe, bonyeza hapo ili uwe wa kwanza kuendelea kupata makala hizi za afya tunazoziweka mara kwa mara kwenye channel yetu ya PDK Generation. Shukrani za pekee tunazipeleka kwa Baraza la Famasi, ambapo taarifa hizi zote zimepatikana kupitia tovuti ya Baraza la Famasi Tanzania, na anwani yao au handle au address ya hii tovuti ni www.pc.go.tz. Kwa hivyo na wewe ambaye unataka labda kuthibitisha ama kuangalia moja kwa moja kwenye hizi taarifa pale ambapo zinawekwa, ingia kwenye website ya Pharmacy Council, ziko wazi, sio taarifa za kificho, ni www.pc.go.tz, na kwenye sehemu ya matangazo utakutana nazo taarifa hizi. Asante sana kwa kutufuatilia mpaka mwisho, na hapa tumefika mwisho kwa sasa. Nakukumbusha tu kwa ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwenye channel yetu hii, lakini bonyeza alama ya kengele pia kwa pembeni ili uweze kuwa notified pale ambapo tunaweka makala kwenye channel hii ya PDK Generation. Asante sana mpaka wakati mwingine.